Unapoona mtu anapuuza swala la kwenda ibadani au swala la kwenda kumwabudu Mungu, inawezekana kuna mtu unayemkomoa kuto kwenda ibadani wewe, lakini ukumbuke tu kwamba Mungu hakomolewi wala Mungu hajuti. Kwenda ibadani kumwabudu Mungu ni kwa faida yako, si kwa faida ya mwanadamu na si kwa faida ya mchungaji, lakini tunaenda ibadani ni kwa faida yetu wenyewe. Amen. Kuna mtu anasema, unajua kama mimi sipo ibada haiendelei vizuri, lakini mimi nasema kama Mungu hayupo ibada haiendelei vizuri. Piga tu makofi kama umebarikiwa. Mungu anaweza tumia jiwe, jiwe kabisa lisiloongea na likafanya kazi. Lakini wewe ukisema mimi nisipokuwepo ibadani ibada iende vizuri, haiendi vizuri, unajidanganya na unaidanganya nafsi yako. Tunaenda ibadani si kwa kujionyesha, ni kwa unyenyekevu na kumtafuta Mungu aliye hai aweze kutuonekania sisi. Amen. Jamani, amen. Watanzania, amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Maana kuna mtu akipita kwenye mapito anampangia Mungu, Mungu usiponisaidia jambo hili siendi tena kanisani. Na usiende, kaa nyumbani kwako. Mungu hapangwi, lakini Mungu hapangi. Mungu hachaguliwi, lakini Mungu anachagua. Hata kama una mapito uliyo nayo, nenda mbele za Bwana. Umeomba leo hujapata majibu, endelea kuomba. Umeomba kesho hujapata majibu, endelea kuomba. Umeomba kesho kutwa hujapata majibu, endelea kuomba. Msubiri Yesu yuko njiani. Sema amen.
Ukampa Mungu masharti. Mungu, usipoiponya ndoa yangu basi na ibada naacha. Usipoiponya ndoa yangu na kwaya naacha.
Karama za Mungu hazina majuto. Wewe tu ndio unachoka kwenda kanisani, lakini wewe ukishindwa, Mungu anamuinua Daudi, anamwambia twende. Wewe ukishindwa, Joshua anaambiwa twende. Wewe ukishindwa, Musa anaambiwa twende. Maana kuna watu ambao wao wameota viburi, wao wameota pembe, wanasema leo naenda ibadani, kesho siendi. No. No. Mwanakwaya mmoja akikwama, Mungu ana wanakwaya mia walioko huko nyumbani, watakuja na wataendelea.
Mwambie jirani yako kutokwenda ibadani ni hasara kwako.
Si hasara kwa Mungu, ni kwako.